Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania TAESA imeanzisha programu ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ili kuwapa ujuzi na stadi zitakazowawezesha kupambana na changamoto zilizopo katika soko la ajira. Ofisa habari wa TAESA Jamila Mbaruk amesema tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa wanafunzi wengi wa vyuo wanashindwa kupata ajira kutokana na muda mwingi wa masomo yao wanapata mafunzo ya nadharia pekee, hivyo kukosa kujiamini.
Lakini kama ingekuwa mfumo wetu wa ufundishaji ambao unalazimisha kila mwanafunzi lazima ashiriki kuongea akiwepo darasani, hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na huwa kinamjengea mwanafunzi kwanza lile swala la kusema kuwa anajiamini, kwa sababu kujiamini, kwanza kile kitendo cha kusimama darasani tayari ushaonyesha kama wewe tayari unajiamini, au hata kama haukielewi kitu vizuri, lakini umeonyesha kuwa una idea na kile kitu. Kwa hiyo utakapoongea kwa sauti, hata ile sauti yako jinsi unavyoongea, yani inaonyesha kabisa wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo zaidi tungeomba, najua mifumo yetu ya elimu ni tayari imeshapangwa, lakini zaidi tunaomba wale maprofesa ambao wako vyuoni au wakufunzi ambao wako vyuoni, tunaomba wajitahidi, maanake tunajua wanakielewa hiki kitu, lakini wajitahidi kufanya ile interaction darasani, ni kama vile kuingiliana, ile awe anaongea na mwanafunzi pia apate nafasi ya kuweza kujibu maswali.
Wanafunzi walioshiriki katika mafunzo hayo wameeleza matarajio yao na ushauri.
Haya mafunzo mimi naamini yatanisaidia katika kupambana na changamoto za soko la ajira, kwamba yatanipa mimi confidence as kama tunavyoona kwamba vijana wengi wamekuwa wakilalamika sasa hivi serikali haitupi ajira, haitupi ajira, lakini ukiangalia ajira ni zipo ndio, lakini hawana experience.
Ushauri wangu mkubwa kwa vyuo mbalimbali katika changamoto ya ajira ni kwamba vyuo vingi sana vinakuwa vinakosa ile practical training, mafunzo kwa vitendo kwa muda wa mfululizo wa miaka yote mwanafunzi anapokuwa chuoni. Mwaka wa kwanza mwanafunzi anapokuwa chuoni anakosa mafunzo kwa vitendo, mwaka wa pili anakosa, mwaka wa tatu anakosa, mwaka wa nne anakosa. Lakini kuna kitu kimoja ambapo chuo kinafanya, mwanafunzi anapofika mwaka wa pili ndio inatoa mafunzo kwa vitendo. Hayo mafunzo kwa vitendo kwa mwaka wa pili tu haimtoshi yule mwanafunzi anapoingia katika soko la ajira kuweza kuwa competent.